Vijana wafanyiwe kazi ya maandamano na kutupa mawe? Sijui kama tunaelewana jameni. Ya nne, tumekubaliana na our county governments yote ya kwamba mambo ya matibabu tutarudisha mpaka hapa chini. Kila mahali tutaweka wauguzi wa wale tunawaita community health promoters, na serikali ya Kenya ikiungana na serikali ya county tutakuwa tunalipa hawa watu na tutawapatia equipment, na nitakuja hapa Murang'a kuianzisha rasmi so that we can have health devolved mpaka kwa kijiji. Kila nyumba 100 tunataka kuwa na daktari mmoja ambaye anashughulikia hizo manyumba. Anatoka kwa nyumba hii anaenda hiyo, na ako na vifaa ya kupima pressure, ako na ile ya kupima hata maneno ya high blood pressure, sijui mambo ya damu, anapima hata kama uko na homa kidogo, analeta aspirin. Hakuna haja ya kwenda kuhangaika hospitali, unapata na hapo nyumbani. Kama iko makamasi kidogo hii, anakupatia dawa hapo, mambo inaendelea, tunasonga mbele. Sijui kama tunaelewana. Kama ugonjwa yako ni ya juu, anakuambia enda kwa dispensary. Kama ni ya kwenda kwa hospitali, anakuambia enda kwa hospitali. Mnanielewa? Na huyu Kang'ata ananiambia tayari ameidentify 2300 community health promoters ambao tutamsaidia kulipa na tutamsaidia kuweka equipment ndio tuweze kuendesha dunia hii yetu. Na nimemwambia huyu Kang'ata akijenga hospitali yoyote hapa asiweke equipment, mimi nitamsaidia kuweka equipment. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Vile vile mimi nataka niwaeleze ya kwamba hiyo kazi yote tutafanya kwa sababu nyinyi ni watu wangwana na tumekubaliana. Na mimi nataka niulize watu wa Murang'a, mnataka sisi tuwe watu ya kuombaomba na madeni ama mnataka tutafute ushuru nyumbani? Tutafute ushuru hapa ama tuende tuombe na ombaomba? Si tutafute ushuru? Mnataka tuwe nchi ya madeni? Ati nchi yetu ipigwe mnada? Auctioneers wakuje Kenya tukue slaves ya watu wengine? Sijui kama tunaelewana. Ile mtu ya kitendawili anasema ati anataka tuendelee na mambo ya madeni, ati ndio tukue watumwa ya watu wengine, na nimemkataza. Sijui kama tunaelewana. Ya mwisho, si tulikubaliana jameni, tulitafuta kura sisi wote tukapiga kura mchana na nyinyi mkaamua ama hamkuamua? Iliisha ama ilibaki? Si mulimaliza? Kuna kitu mulibakisha ati mnataka kurudia? Siliisha. Sasa mimi nataka niwahakikishie, hawa watu walikuwa wanataka kutujaribu, na mimi nikasema wacha tuwapatie nafasi kidogo tuone mahali watafika. Lakini sasa mahali wamefika, tumewaambia hapana, imetosha. Ama namna gani? Sisi ni nchi ya demokrasia na sisi ni nchi ya amani. Huyu mjamaa wa kitendawili ametuzoea, alilete kisirani kwa Moi akapatiwa sijui cooperation, akakuja akalete kisirani kwa Kibaki akasumbua Kibaki, mara carpet, mara sijui choo, mara sijui nini, mpaka mzee Kibaki hata ile kazi alikuwa amepanga ingine ikachelewa. Akakuja akazungusha Uhuru na kuconfuse mpaka Uhuru akampatia handshake. Ndio hiyo ametusukuma mpaka nchi leo iko na madeni trilioni 5. Tumekwama. Saa hizi ati anakuja kujaribu sisi, ati anataka ati ametupangia maandamano. Ndio mimi niwaambia huyo jamaa nitamkalia ngumu, atashangaa. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Hakuna mtu ako na leseni ati ya kulete fujo, kupiganisha watu, kuendesha vita, kuharibu mali, kuharibu mali ya serikali, kuharibu mali ya wananchi, kuharibu biashara ya watu, ati kwa sababu anajitafutia yake ya tumbo yake na bibi yake na watoto wake. Hiyo haiwezekani. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Ndio nimewaambia mambo ya maandamano ya fujo, maandamano ya vita, maandamano ya kuharibu mali ya wananchi, hiyo watatafuta nchi ya kufanyia, haiwezi kufanyika tena katika taifa letu la Kenya. Sijui kama tunaelewana jameni. Sisi wote tunaaminiana na tulisema the same way we said we do not want impunity of the police in extrajudicial killing. We do not want impunity of any politician to cause mayhem, to cause chaos, to cause violence Because they are chasing whatever it is they are chasing. Sisi tutakaa ngumu na tutahakikisha kwamba Kenya iko salama.